Na waathiriwa wa mlipuko wa gesi katika eneo la Embakasi wameishtaki serikali, mamlaka ya mazingira ya NEMA na shirika la kudhibiti kawi nchini pamoja na mmiliki wa kituo hicho kwa kusababisha maafa, majeraha na mahangaiko.
Na anayepania kuwasilisha kesi hiyo kwa niaba yake na wenzake walioathirika anasema idara tofauti za serikali zinastahili kufidia walioathirika kwa kupoteza maisha na mali.
Na Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Mwezi mmoja umepita tangu maisha ya wakazi wa eneo la mradi mtaani Embakasi yabadilike kufuatia mlipuko wa gesi. Usiku wa tarehe 1 mwezi Februari, mlipuko ulitokea ambao ulitoa kishindo baada ya kituo cha kujazia gesi kulipuka. Watu 10 walifariki kufuatia kisa hicho, huku mamia wengine wakiathirika kwa kupata majeraha mabaya ya moto. Wengi wamekuwa wakitatizika toka wakati huo. Sasa wakazi hao kupitia Francis Mureithi wameamua kutafuta haki mahakamani. Mureithi ameamua kuishtaki NEMA, kaunti ya Nairobi, mkuu wa sheria, mamlaka ya kudhibiti kawi, kampuni ya Maxis na wizara ya kawi. Kwenye kesi hiyo, Francis anadai kuwa mashirika hayo 6 yalikosa kuwajibika na kuchukua hatua madhubuti na hatimaye kuweka hatarini maisha ya watu. Mureithi anasema kuwa NEMA, kaunti ya Nairobi, wizara ya kawi na EPRA zilishindwa kulinda maisha ya wakazi wa mradi kwa kuidhinisha leseni ya biashara ya gesi katika eneo la makazi. Kaunti ya Nairobi imewekwa hatiani kwa kuhatarisha maisha ya wakazi kwa kuruhusu shughuli za kujaza gesi ziendelee na kwamba hawakuwajibika haraka wakati mkasa ulipotokea. Maxis Energy, ambayo ni kampuni iliyokuwa ikiendesha operesheni hizo za kujaza gesi, imeshutumiwa kwa kutotekeleza operesheni kwa njia ambayo ni salama kwa wananchi. Pia kampuni hiyo imelaumiwa kwa kutotoa huduma za matibabu, nyumba na hata fidia kwa walioathirika. Kwa ujumla, Mureithi anasema mashirika na idara za serikali zilisababisha vifo vya watu 10, zilihatarisha maisha kwa kuruhusu kituo cha gesi kutekeleza operesheni karibu na makaazi na kuwasababishia janga la kutoroka makwao wakati mkasa ulipotokea. Anayewasilisha kesi hii anataka mashirika na idara za serikali husika zilazimike kutafuta ardhi mbadala kwa walioathirika, kuhakikisha kuwa wanapata matibabu, kuwajibikia gharama zao za matibabu, kulipa fidia kwa hasara waliopata ya kupoteza mali na maisha. Wiki iliyopita, mmiliki wa kituo hicho Derek Kimathi alifikishwa mahakamani pamoja na maafisa watatu wa NEMA. Mwongozo wa kesi hiyo utatolewa tarehe 29 mwezi Mei. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.